Nisikilize kwa makini, unatokea wapi?
Naishi Kerege, kazi nafanyia Bunjuini.
Kabla hujaishi Kerege, na kukumbusha, kuna mahali ulipokuwa unakaa, na hilo eneo lilikuwa ni eneo ambalo pana kama makusanyiko kusanyiko ya maji mvua zikinyesha.
Ni kweli baba.
Ni wapi?
Tegeta.
So chanzo hiki ndipo mahali ulipokichukulia nyuma. Tegeta ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilifungua biashara ya mama ntilie baba.
Mama ntilie, ndio chanzo kinaanzia hapo. Unamkumbuka huyu mtu anayezungumza? Anafanana kama mtumishi mmoja hapo kati, huyo yule pale kwa nyuma, huyo amesuka nywele ndefu huko. Kama simama, simama tu. Yes, mwangalie kule, unamkumbuka huyo mtu? Ngoja
Naye alikuwa amefungua biashara kama ya kwangu baba.
unamkumbuka?
Ndiyo.
Huyu mama alikuwa ameolewa na mwanaume fulani mrefu, mtu ambaye ni mrefu, walikuwa na kwenye relationship. So kuanzia hapo mpaka leo ninavyozungumza, sio tu una chanzo cha biashara, bali na kuona macho yako yakikosa kutoka ukiwa na machozi.
Ni kweli baba.
Narudi mpaka mwaka 2019. Mwaka 2019 mwezi wa 11. Mwaka 2019 mwezi wa 11 kuna msiba ulitokea nyumbani kwenu. Unakumbuka?
Ni kweli baba.
Ni nani alikufa?
Shangazi yangu.
Shangazi yako. Ulienda, si ndio?
Nilienda. Ndiyo.
Mwaka 2019, mwaka 2019 mwishoni kabisa ya kuingia 2020, ulipoenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa tano mwishoni, mambo yako yanayohusu habari ya baraka yalikuja yakawa magumu mno.
Ni kweli baba. Ni kweli baba.
Narudi 2023 mwezi wa 8, mwaka 2023 mwezi wa 8, same kulikuwa na mama ambaye alikuwa anakudai pesa, lakini alikuwa anakudai kwa nguvu sana mwaka jana. Namkumbuka? Okay.
Simkumbuki baba.
Mkumbuke. Mama mmoja ana mwanya wa juu, Muislamu,
Namkumbuka baba.
ana watoto wawili. Umemkumbuka?
Namkumbuka baba.
Umemkumbuka?
Ndiyo.
Kwa nini adui anakuinulia vitu vyote ambavyo vinahusu mapigo ya swala la uchumi? Ni kwa sababu ya mtu ambaye mwaka hiyo ulifanya biashara hiyo, kuanzia hapo alifunga uchumi na kila kitu,
Naomba unifungue baba. Nimeteseka sana.
na ndio maana niko mahali hapa. Ikaja ikatokea kitu kama mgogoro na mtu. Kwa sababu naona mgogoro na mtu kama anaona kama ni mtu kama ndugu, wakifikia level kama mtu anayekataliwa, Unajua hii kitu? Kuna mtu ni mwanaume, lakini mtu ambaye mko very close.
Kumbuki baba.
Unamkumbuka
Kuna mwanaume
ni nani?
alikuwa boyfriend wangu, nimeachana naye
Alikuwa boyfriend wako, bado ukaachana naye. Ilikuwa mwaka gani?
2015 nilikuwa naye, baadaye nikaachana naye, akaja.
Wakati uko Tegeta, sio?
Ndio, ndio,
Tusi hii kitu inavyokuinulia, kitu tu mtumishi, inavyokuinulia shida na mateso. Chanzo cha huyo mtu ambaye mlifanya hii biashara, kuanzia pale mambo yako iwe sijui ni habari ya hiyo au umezungumza, hayako sawa sawa.
ni kweli baba, kila kitu kwangu ni hamna kizuri kinastahili baba. Nimekuwa nikidharaulika sana watoto wadogo.
Sikiliza, najua ndio maana niko hapa. Akaja mahali unapokaa, eneo unalokaa, unasema unakaa eneo gani inaitwa?
Naishi Kerege baba,
Naona mtu ambaye ni mwanaume na familia kama ya watoto watatu, ambaye kama wanaishi kwenye nyumba ya furusuti, unaita furusuti, ya rumu mbili, maeneo unakaa. Unamjua? Unamjua mtu? Nyumba ambayo ina paa moja, ambayo haijapigwa hii rafu,
jirani yangu huyo hapo.
ni jirani. Jirani simama. Mume wako yuko wapi? Yuko nyumbani. Mnaishije baina yako na jirani? Mnaishi vizuri. Kwa sababu mazingira na maeneo ambayo unayaona, ukaja ile eneo la kwako unaloishi yule kule nyuma,
Ndio baba,
ile eneo unaloishi ambao kuna jirani ambaye nyumba ni furusuti, wewe hapo mbele ikoje?
hapa.
Ni nyumba ya chumba kimoja ya paa moja.
Ya paa moja, lakini chumba kimoja. Mnaishi watoto wako wangapi?
Wapo watatu.
Sikiliza, sikiliza niwaambie kitu. Nataka nisaidie sio tu mazingira, mpaka eneo. Mmekuja ukawa umekaa hapo, simama tu wewe jirani. Mmekaa eneo ambalo, angalia ufalme jinsi ambavyo ulikuwa na kudirect. Ukaenda ukanunua ile eneo, then umejenga ile eneo la kwako, yule kule nyuma.
La kwangu.
Ndio baba,
Ikaja ikakudirect eneo ambalo umenunua, likawa kila kitu unachokifanya unakwama.
ni kweli baba,
Same tu wao wenyewe hawapo. Na wewe nyosha hiyo. Pamoja na wewe mwenyewe ambao umesimama. Sio kila kitu chochote unachofanya na mume kinakwama. Kwa sababu ninaona watu wengi katika hiyo jamii wakiwa wanafanya kazi ngumu.
Ndio.
I don't know kama kazi ya kuchoma mkaa ni ukweli ama ni uongo, na kufugafuga.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Kwa nini ile eneo ninalozungumzia leo na nahitaji niwaponye through kupitia ule mtu, kupitia yule ambaye ameinuka. Unaona eneo lilivyo connect, ikakuconnect eneo ambayo palikuwa na mtu mwenyeji ambaye ardhi ya ile eneo pakawa pana kifungo kikubwa cha watu wa eneo hili, wa baba wa eneo hili, kama watajenga nyumba ni rumu mbili ama rumu moja, zikizidi sana ni rumu tatu.
ni kweli baba, ni kweli,
Si kweli? Maana yake ni nini? Eneo la nchi ama ile eneo hapa ambalo umedirectiwa wewe ulioko kule nyuma, lengo ni nini? Lengo ni kwamba kwa sababu kuna uharibifu uliotoka nao, ili hata nchi utakayoiendea ikukatae. Asangalia, huyo afanikiwi, Mume wake mwenyewe ana maisha magumu, si kweli ama ni uongo?
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Kwa sababu namuona na mume wako, I don't know kama ninaona kama mtu ambaye alikuwa anakata kama kuni na kuchoma mkaa sometime.
Hapana.
Alishi kukata kuchoma mkaa,
Yeye anapiga tofali na pia hasikii vizuri.
anapiga tofali, hasikii vizuri.
Eh,
Tusi, kazi ngumu. Maana yake mazingira ni mazingira magumu. Angalia mama na watoto watatu. Nje kwako naona ukiwa umeweka kama kuni. Naona kama sehemu ambayo unaweka kama kuni. Unajua eneo
napikia kuni tu.
unapigia nini?
Kuni.
Naona eneo ambalo nyumba iko na eneo ambalo kuna wakati ukichukua kuni unaweka pale, kwa sababu nimeona kuni ikiwa zimewekwa, zimerundikwa.
Ndio. Ndio.
Eti wewe kule nyuma, ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli baba,
Si pamerundikwa, kuna wakati anachukua kuni anarundika pale pembeni ya nyumba yake.
anarundika pembeni ya nyumba yake. Ndiyo,
Nimeingia natoka hapa, nimepanda na njia moja, naenda mkono wangu wa kulia ndio nyumba yako ilipo. Pembezoni nikifika kuna eneo kama kuna kabonde, nikifika kama napanda juu.
Mm.
Si ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Ni ukweli ama ni uongo?
ni kweli.
Ninaona mtu pembezoni, eneo la nyumba yako, nyumba ya huyu na huyu, pembezoni hapa kuna mtu ni mbaba ambaye anasumbuliwa na miguu, mweusi, ambaye namuona naye maisha yake ni yale yale, ana rumu mbili. Si kweli?
Ni kweli.
Eti wewe kule nyuma, ni kweli? Unamjua baba ambaye amekaa hapa pembezoni, ambaye naye ana nyumba kama full suit kwake hapa mahali kwa upande huu
Yeye ni mchungaji na yeye ila
ni mchungaji.
ndiyo,
Uzuri Mungu ana mchungaji. Naona akiwa anateswa na shida miguu, lakini naona ugumu wa lile eneo, jinsi linavyomwataki nyie, linavyomwataki wewe, linavyomwataki pasta na watu wengine wengine wanaoishi katika ile mazingira. Kwa nini basi? Hapa narudi kwenye chanzo kikubwa. Chanzo kikubwa, kulikuweko na nyumba ya majani zamani, ambayo nyumba ilikuwa ni ya mtu mmoja mwenyeji, na hii nyumba natazama ilikuwa imefungwa makuti. Najua mjamkuta.
hatujakuta baba.
Mlipokuta ile eneo nyie mkachukua eneo, mkanunua maeneo. So angalia watu wanaoishi maeneo yale, na hata walioenda kununua yale maeneo wenye fedha zao wameyakimbia maeneo yao, wanaweka watu.
Ni kweli baba, hata mimi nishajikatia tamaa.
Si ukweli? Si ukweli?
Kweli.
Wamama wengi biashara nyingi wanazozifanya ni biashara za kuchoma mihogo, biashara ya kukaanga, hii kukaanga mihogo, hii biashara ya kukaanga mihogo hii ni biashara ndogo sana, lakini eneo nini, nchi imedirectiwa. Wewe maana yako ulipoenda pale ni ufalme ulikuwa na kudirect. So umekuwa ukilia, amekuwa mume wa huyu mama naye alikuwa ana changamoto, lakini mume wa huyu mama, ngoja nikwambie, mume wako, kwa sababu na wewe umeinua jirani yako, ngoja upate kibali. Sikiliza, ninarudi mpaka eneo ambalo mume wako alikozaliwa ndio chanzo cha hili tatizo lako, kwa sababu chanzo cha hili tatizo la mume wako ni ya muda mrefu, si ukweli, ambalo amepita nalo miaka mingi.
Amina baba. Ndio. Ni kweli. Ni kweli baba.
Unakumbuka kuna kitu ambacho naweza kukukumbusha mami, ambacho ni kitu tu cha kawaida. Kuna kipindi fulani ulibeba kama ujauzito.
Ndio.
Ujauzito ni kana kwamba ndio kama uliharibika,
Hapana, ni walikuwa watoto wawili akaharibika moja
waliko mmoja akafanyaje? Akafa, mapoza. Sikiliza nikwambie kwa nini. Narudi sasa kwenye chanzo cha masikio, ambao ni ufalme ambao ulimwataki huyu baba, ukaja ukataka na tumbo ama mtoto ambaye naye alikuwa tumboni akawa mapoza. Sio unanielewa?
mapema.
So kama unanielewa. So baba mwenyewe hii shida alitoka na anatokea mkoa gani?
Ni Bagamoyo.
Bagamoyo. Kuna shida kubwa. Kwa sababu mume wako mliamini kwamba labda ni uchawi, sio uchawi. Kinachomtesa ni mizimu. Na hii mizimu ndio iliyomla huyu mtoto mdogo, wala huyu mtoto hakurogwa na mtu.
Ila hii mizimu ilipoinuka, baba tumempiga masikio, lakini mtoto huyu tunamtaka. Watatu naye sasa hivi namuona. Huyo mwingine yuko wapi?
Nilikuja naye hapo siku moja ukamfungua.
Nikamwekea mkono.
Alikuwa anaanguka kifafa.
Alikuwa anaanguka kifafa.
Ndio.
Angalia. Kwa hiyo na ule ufalme nao unamtafuta. Si kama unanielewa? Uliulizaga swali mahali hapa,
Niliulizaga kuhusu.
nikakupa chanzo.
Ndio.
Sasa angalia, Mungu anarudi kule kule, mtoto ana kifafa na neno lishi kumtamkia. Maana yake na ule ufalme nao, mtoto ule aliyeharibika akafa, na ule ufalme nao unamuita kwenye ulimwengu wa roho. Nyota kuanzia leo imefunguliwa.
Amina.
Na hii nchi na huyu mchungaji nimemwombea
Baba, na mimi naumwa vidonda vya tumbo, hata nikila dawa gani siponi.
leo, kuanzia leo umeponywa.
Amina.